Well, at least other 8 people died last night and scores others were injured in road accidents along the Mombasa- Nairobi highway. Najma Ismael has the details.
It is the beginning of 2015, and as celebrations occurred in various parts of the country, the roads once again denied some people the chance to live through the year. 7 people died last night in a grisly road accident along the Mombasa- Nairobi highway. The 7 were in a saloon car that was speeding, causing it to veer off the road, rolling several times at Chumvi area in Machakos County. In another road tragedy, one person died on the spot while 17 others are admitted at the St. Mary's Mission Hospital after being involved in an accident at Karura area along the Nakuru-Eldoret highway.
All of a sudden nilikuwa tu nimesikia bang, nikaona darkness, nikajipata nimeanguka mbele. Sasa kitu ilinisaidia kabisa, nilikuwa nimeweka seat belt. Hiyo ndio kitu ilinisaidia kabisa, sababu hata unaona patient yuko kando yangu, alikuwa amekaa kando yangu, lakini alikuwa kando ya dirisha, nafikiri yeye ndio ilimkata, lakini gari watu waliumia sana ndani.
Nilikuwa tu nimelala, mimi nikasikia tu tumerotate hivyo tu.
The accident involved a 14-seater matatu and an ambulance that was heading to Nairobi from Kakamega.
Huyu mwenye alikuwa na hii Nissan akamuondokea. Kumuondokea huyu mwingine na yeye akakuja side yake. Hiyo side yake sasa ndo wakagongana, unaona? Kugongana hivyo sasa ndo mwingine huo dereva aliumia instantly. Mwenye alikuwa na Nissan. Sasa kuumia, yeye akakufa hapo, alikufa tu hapo.
The National Transport and Safety Authority says that last year, at least 2,907 people died in road accidents as compared to 3,218 who died in 2013. Najma Ismael, KTN.